Yesu akaenda zake akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu. Naye akajibu akawaambia, hamuyaoni haya yote? Amin nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Yesu angali akijua kwamba Yerusalemu, mji uliotambulika kwa uzuri, ya kwamba utakuja kubomolewa, aliwaeleza wanafunzi wake habari ya mambo haya, mambo ambayo kwamba hayakuonekana kama yana uzito machoni pa wanafunzi wake, maana walitambua uzuri wa mji wa Yerusalemu na hekalu lake. Walipokuwa akimwelezea Yesu habari ya uzuri wa Yerusalemu, ndipo Yesu akawafungua macho na kuambia kwamba katika mji huu alitasalia jiwe juu ya jiwe lingine ambalo halitabomoshwa. Yesu alikuwa akijua kwamba Yerusalemu ilifahamika kwa uzuri, kama unavyosoma katika kitabu cha Luka 19 mstari wake wa 41 inasema, alipofika karibu aliuona mji akaulilia, akisema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako, kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote. Watakuangusha chini, wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Yesu alijua kwamba majira ya Warumi yatafika mwaka wa 70 baada ya kuondoka kwake, na ndipo aliwatahadharisha wanafunzi wake, kwa sababu jambo hili yeye alipokuwa akiliona, wao waliona uzuri wa Yerusalemu, lakini yeye akitazama anaulilia mji, kwa sababu aliona maangamizi makubwa ambayo yangetokea pale awali. Ijapokuwa wanafunzi wa Yesu mambo haya waliyasikiza na kuona kana kwamba ni mambo ambayo yasiyoweza kutokea, lakini Yesu alikuwa na uhakika, maana alitambua kwamba uzuri wa Yerusalemu ni uzuri ambao si wa kudumu, ni uzuri ambao ni wa neema tu, kwa maana Mungu alikuwa ameipa Yerusalemu neema kwa kutuma manabii na wajumbe ili kuonya mji huu, lakini walikaidi mpaka maangamio yao yalipowafikia ghafla, wakati ambapo majeshi ya Kirumi yaliuzingira mji wa Yerusalemu, wakaua watu maelfu kwa maelfu, wadogo kwa wakubwa, watu wakauawa pasi na huruma. Damu ya watakatifu ikamwagika pamoja na damu ya watu wasiomcha Mungu, watu waliojaa kiburi, watu ambao walitamani sana kafara zao, watu ambao walizingatia sana sadaka zao, pasipo kujali hatari iliyokuwa ikiwakondolea macho. Na ndipo Yesu angali akijua jambo hili, aliwatahadharisha, maana alijua kwamba jeshi la Kirumi litakuja na kuuzingira mji huu, na ndipo aliwaambia kwamba atakayekuwa mtakapoona chukizo la uharibifu, ama mtakapoona mji wa Yerusalemu umezingirwa, basi aliye juu ya dari asishuke, aliye shambani asirudi nyumbani. Kwa maana Yesu alijua hatari iliyokuwepo, alielewa hatari iliyokabili mji wa Yerusalemu. Lakini wanafunzi wake hawangeweza kuweka jambo hili katika mawazo yao, maana hawakudhani hata siku moja kwamba ingewezekana kutokea kwamba Yerusalemu imebaki mawe mawe, kwa maana uzuri wake ulijulikana mbali na karibu. Unaposoma katika kitabu cha Zaburi 48 mstari wa 2 inasema, kuinuka kwake huu mji wa Yerusalemu sasa, kuinuka kwake ni mzuri sana, ni furaha ya dunia yote. Mlima Zayuni pande za kaskazini, mji wa mfalme mkuu. Ni mji ambao ulitambulika kwa sikukuu nyingi, mwaka baada ya mwaka, maelfu na maelfu ya watu walikusanyika katika mji huu kwa kusudi la kutoa sadaka zao na kafara, kwa kusudi ya kufanya ibada sikukuu baada ya sikukuu. Wengi waliweka mahema zao kando ya mji huu ili kusudi wasiweze kuondoka mbali, maana ulikuwa ni mji wa kutamanika. Mji huu ni mfano wa mafanikio ambayo kwamba wanadamu siku ya leo walionayo. Neema ya Mungu imetufunika ya kwamba leo unapofanya biashara na kufanikiwa, unasahau Kwamba hatari ipo mbele yetu. Yerusalemu ilijengwa kwa ustadi wa hali ya juu. Mchoro wake haunao wa kuwekwa mfano katika dunia ya sasa. Wapendwa, ni mji ambao ulijengwa kwa ustadi, na ndipo hata walipokwenda katika mlima wa Mzaituni pale faragani, Yesu alijaribu kuwaelezea wanafunzi wake habari ya mambo haya, maana yeye alikuwa na uhakika, ijapokuwa yalikuwa bado hajafunuliwa katika masikio na macho ya wanadamu, lakini yeye aliyaona kwa sababu alijua dalili za kurudi kwake. Na ndipo anawaelezea kwamba jinsi mji huu ulivyo mzuri na jinsi unavyoonekana kwa uzuri wake, uzuri huu hauwezi kuusaidia. Kama vile wewe na mimi leo, uzuri wetu hauwezi kutusaidia. Mafanikio yako hayawezi kukusaidia, bali wale watakaomtegemea Kristo ndio watakaookoka. Maana wale wengi waliokuja katika kufanya sikukuu zao katika mji huu wa Yerusalemu, wakiutazama kwa uzuri wake na kupendezwa nao, wakiutamani siku zote, wakiuona kwamba ni fahari yao kama Israeli, na ya kwamba ni mji uliokuwa wa kutamanika, mji ulioleta sifa katika mataifa mengi, na watu walitoka mbali na karibu kuja kuutazama mji huu. Lakini Yesu alipoutazama aliulilia, maana aliona jinsi utakavyoangamia, aliona jinsi uzuri wake utakapoharibiwa. Na ndipo mpendwa, nataka kuambia ujumbe wa mji wa Yerusalemu ni ujumbe wa mimi na wewe, kwa maana uzuri wetu na furaha tunayoifurahia leo, kesho huende ikawa ni uchungu, maana adui atatuzunguka na kutujilia kwa hasira na kutuharibu. Maana Biblia inasema shetani kama simba agurumaye anazunguka zunguka akimtafuta mtu ammeze. Mfalme wa Rumi mwaka wa 70 waliuzunguka Yerusalemu na kuacha mahame, wakabomoa kuta zake, wakabomoa na hekalu, wakabomoa na madhabahu, wakabomoa na mifereji, wakabomoa na kila kitu kilichokuwa ndani yake na kuacha mahali pasipotamanika tena. Kila jiwe likawa chini, kama vile Yesu alipokuwa ametabiri kwamba hakuna jiwe litakalobaki juu ya jiwe lingine ambalo halitabomoshwa. Mji ukateketezwa moto, watu wakafa ndani yake. Wote wasiosikia sauti ya Mungu walijipata katika hatari kubwa. Hakuna aliyeweza kuokoa, maana jeshi la Kirumi walikuwa ni wengi ajabu, wakauzingira mji wa Yerusalemu na hakuna hata mtu mmoja aliyeweza kuponyoka. Mji huu ukawa na maangamizo makubwa sana. Watu wakauliwa pasi na huruma, watu wakakufa kwa kuangukiwa na mawe, watu wakakufa kwa ajili ya upanga, watu wakakufa kwa makali ya mkuki, kwa sababu hasira ya shetani itakapowaka juu yetu, wakati neema ya Mungu itakapoondolewa, biashara yako mpendwa itakusaidia, uzuri wako mpendwa hautakusaidia, mafanikio yako leo hayatakusaidia ikiwa neema ya Mungu itaondolewa. Na ndipo mpendwa, wakati wa kufanya matengenezo, wakati wa kurekebisha mambo yako ni sasa, wakati ambapo Yesu anatoa maonyo kwa ajili ya taifa la Israeli. Anatoa maonyo kwa ajili ya mimi na wewe, maana ujumbe huu unatuhusu sote, kwa sababu sote tunahitajika kufanya marekebisho katika maisha yetu, ili kwamba tusije tukapatikana na hatari kama zilizoupata mji wa Yerusalemu. Mpendwa, Yerusalemu lau kama ingeheshimika kwa uzuri wake, hakuna hata askari angedhubutu kuja pale. Sikukuu zilizofanyika katika mji huu kwa mtazamo wa nje zilionekana sikukuu takatifu, lakini watu waliozifanya sikukuu hizi na sherehe za ibada wote walikuwa wakifanya kinafiki, kama vile leo watu wengi tunapofanya tambiko za dini, tunapofanya taratibu za dini, lakini kinafiki. Mioyo yetu imejaa chuki, mioyo yetu imejaa damu, mikono yetu imejaa damu, mikono yetu imemwaga damu isiyo na hatia, kwa sababu mambo tunayoyafanya, ijapokuwa kwa muonekano wa nje tunaonekana wazuri makanisani, ijapokuwa mpendo unaweza kuwa ukionekana na kuitwa jina kubwa la kuheshimika, ijapokuwa uzuri wako unaweza kuwa unaonekana mbali na karibu, lakini mpendwa, uzuri huu hauwezi kukusaidia. Na ndipo ujumbe huu Yesu akataka kuusisitiza sana katika masikio ya wanafunzi wake, akamwambia kwamba mji wa Yerusalemu halitasalia jiwe juu ya jiwe lingine, Ili waweze kushtuka na waweze kuuliza kwa nini jambo hili litokee. Ni wakati wetu wa kutangaza habari hizi, habari njema za ufalme wa Mungu, kwa sababu haya ndiyo maonyo ya nyakati za mwisho, wakati ambapo tunahitajika kila mmoja wetu kuwa ni mhubiri, kuwa ni mwonyaji, ni kupasha habari njema, ima kupitia vyombo vya habari, ima kupitia majarida, ima kupitia usomaji wa neno, ima kupitia matendo yetu na mienendo yetu, mpendwa, ili kwamba tusije tukaangamia, maana hivi karibuni uharibifu mkubwa unaijilia dunia yetu. Dunia ghafla itaangamia pasi na kujua. Ni heri watakaosikia maonyo, maana mipango inayopangwa katika dunia ya sasa ni ya maangamizi makubwa. Silaha kubwa, ndege kubwa za kivita zinazoundwa sasa ni ishara tosha kwamba dunia inaelekea mwisho wake. Wanadamu hawana huruma tena. Shetani amewatumia wanadamu, maana matendo wanaoyafanya ni matendo ya kinyama. Na ndipo Yesu akasema, alitasalia jiwe juu ya jiwe lingine. Maana leo jeshi la Kirumi haliko, lakini Rumi ya sasa ipo, maana mataifa ya dunia yameungana ili kuletea dunia uangamifu mkubwa. Dunia itachomwa moto, dunia itaangamizwa. Na hata hivi leo tunashuhudia kwamba mataifa mengi yamehusika katika mauaji ya halaiki. Mataifa mengi yamehusika katika vita ambavyo vimeacha dunia katika hali mbaya. Pendwa, ni ombi langu kwamba uzuri wako usikudanganye. Maisha unaoyaishi sasa, ijapokuwa yanaweza kuonekana mazuri mno, yasije akawa ndio kikwazo kwako, bali umrudie Kristo, uweze kutembea naye. Usiangalie uzuri wako, usiangalie mafanikio yako, mtazame Kristo, soma neno, omba ili kwamba Mungu akujalie. Usiombe kinafiki kama walivyofanya Waisraeli wa zamani. Wengi wanaomba ili kuonekana, wengi wanaomba ili kutajwa kama waombaji wazuri, lakini Bwana anasema anautazama mpaka moyo wako. Anajua mahali unapokaa, jinsi unavyoishi na jinsi unavyoonekana.